Ni mifano ya wazi tunayo juu ya dharau, ya kuidharau elimu ya dini. Unaweza ukampata Muislamu akawatembelea katika markazi yenu ya dini, anakuta watoto wanasoma Qur'ani, wanahifadhi, wanasoma sunna, wanahifadhishwa fiqhi, sira, tafsiri, ulumu za Kiislamu mbalimbali. Alafu akawaletea rai, mnaonaje bwana, pamoja na juhudi hizi mkaanzisha angalau kijinasari hapa? Anakuambia hivi, au angalau daycare, au mkao mna primary hapa, au mkao mna mafunzo ya ufundi hapa. Atakuletea rai hiyo kwenye chuo cha dini alichotembelea. Lakini humsikii mtu huyu akipeleka rai hiyo kule kwenye usekula, kwamba ametembelea academy fulani, primary school au ni sekondari, imemvutia akamwambia, kwa nini msijenge madarasa ya dini hapa? Pakawa pana idadia, pana mutawasita hapa na kuendelea. Humsikii akileta rai hiyo. Lakini pali penye elimu ya dini anaona kama vile hakuna elimu, kama vile watu hawasomi, kwa sababu hakuna nasari pale, hakuna primary school pale, hakuna university anayotaka yeye pale. Anawaambia mngefanya hivi. Lakini kule kwenye usekula hapeleki maneno haya, kwa sababu ile ni elimu iliyotimia kwa mujibu wa akili yake. Dharau hizi ziko wazi, ni mambo ambayo wanayafanya Waislamu kila siku.